Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja tena mbele yenu kwa ajili ya kupeana faida mbalimbali na kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu. Hakikisha unafuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho ili uwe ni mtu wa kwanza kupata faida. Lakini pia ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi namba zangu za WhatsApp hizo hapo nitaziweka mbele kwenye screen hapo, utachukua na utanitumia SMS ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp. Tupo katika mwezi wa Shaabani na watu wengi sana miezi hii wanakuwa wanakosa fadhila zake na wanakosa ubora wake. Nafikiri katika video zilizopita nilielezea faida na fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi wa Shaabani, lakini leo insha Allah nitakuelezea kila kitu ambacho kinapatikana baada ya kutia udhu, faida zake ni zipi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi alisimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qaraa suratul al-Qadr, man qaraa suratul Qadr ba'da firaghi al-wudhu'i marratan wahida bana Allahu lahu qasran fil janna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote akimaliza kutia udhu kisha akaisoma suratul Qadr, yani inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sura hii ukiisoma mara moja tu baada ya kutia udhu, basi bana Allahu lahu qasran fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa peponi. Waman qaraa marrataini, Mtume akasema mtu atakayesoma mara mbili sura hii baada ya kutia udhu, ukasoma inna anzalnahu fi lailatul qadr mara mbili, basi bana Allahu lahu qasrani fil janna, Mwenyezi Mungu atakujengea majumba mawili ya ghorofa kesho peponi. Waman qaraa thalathatu marrat, na mtu atakayesoma sura hii mara tatu baada ya kutia udhu, bana Allahu lahu thalathatu qusuran fil janna, Mwenyezi Mungu atakujengea majumba matatu ya ghorofa kesho peponi. Kwa jitahidi ndugu yangu Muislamu, unapomaliza kutia udhu na unapomaliza kusoma dua baada ya kutia udhu, soma inna anzalnahu mara moja ikiweza, au mara mbili au mara tatu. Allah atakujengea majumba ya ghorofa kesho peponi. Kwa usikose hii inshallah, ili upate radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ili Mwenyezi Mungu akuingize peponi siku ya Kiyama. Tuombe Allah atujalie kheri, na usisahau kufuatilia vipindi hivi kwa sababu vina faida kubwa sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.